Tumekutana na shabiki wa Simba. Mzee mwaga mikono iko nyuma tena kama vile umefunga sola nyuma nyuma.
Hamna, niko sawa tu, niko sawa tu.
Amani ipo?
Namshukuru Mungu, amani ipo kabisa.
Mbona kama kinyonge?
Hamna, sio kinyonge wala nini, safi tu kabisa. Safi kabisa.
Wewe ni shabiki wa Simba na upo hapa uwanjani ambao umekuja kuwatazama jirani zako, pacha wako Young African katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Wewe kwanza mchezo unauangalia vipi kwa jicho lako la tatu kama mpinzani wako Young African anaingia dimbani hii leo?
Mchezo kwa kweli mimi naona mgumu sana upande wa ndugu zangu Yanga da Yanga African. Mchezo mgumu kwa kweli, maana story ya kwenda klabu bingwa tunayo tu sisi tu Simba sio Yanga. Kwa ndugu zangu wa timamu kweli kuangalia mchezo ni mchezo mgumu sana upande wao.
Mchezo kwanza unauangalia unaona sasa Yanga anaweza kupata ushindi siku hii ya leo?
Sidhani kama atapata ushindi. Mimi na imani kabisa anaweza kapigwa 2-0 hapo kwake nyumbani kwake.
Usiseme hivyo bwana.
Hamna, anapigwa kabisa 2-0 hapo. Na uhakika hapana, na uhakika kabisa anapiga 2-0 hapa Yanga.
Mbona kama vile hauongei kishabiki mzee?
Hapana, yani na uhakika kabisa anakufa Yanga. Anakufa kabisa.
Mimi mbona sioni kama Yanga inakufa leo?
Yaani Yanga anakufa, wanamtegemea Mayele. Leo Mayele atetemi wala afanyaje, anakufa 2-0 hapa Yanga.
Mzee utakuja kukumbuka uwanjani hapo.
Yaani na uhakika Yanga anakufa 2-0.
Sasa kama mzee mwenzangu wewe unamuombea mwenzio leo afungwe, wewe Angola inakuwaje huko?
Mimi waga na story ya, yani mimi na story ya klabu bingwa kila siku inajulikana Simba da Yanga, Simba Afrika na story ya klabu bingwa inajulikana kila siku.
Hauogopi kupigwa hapo uwanjani?
Yaani siogopi, huko nashinda 2-1, alafu nikija hapa nashinda tena 2, sina wasiwasi.
Mashabiki wa Yanga uogopi hapa kukupiga hapa maana
Yaani sina pressure kabisa na washabiki wa Yanga. Sina wasiwasi kabisa na washabiki wa Yanga.
kwa Yanga leo anakufa.
Yaani anakufa 2-0.
Wewe
Anakufa 2-0 hapa.
unaonaje sasa mpira leo?
Mpira mgumu sana upande wa ndugu zangu upande wa pili Yanga Afrika.
Unaona?
Mpira mgumu sana kwao.
Yanga angufa ngapi?
2.
2-2.
Anakufa 2-0 hapa.
Je, kama Yanga ikishinda?
Sidhani kama atashinda.
Unasema?
Sidhani kama atashinda leo, anakufa 2-0 Yanga hapa.
Alafu 2-2.
Anakufa 2-0 hapa.
Lakini kocha Nabi ana kikosi kipana zaidi.
Nasemaje? Yanga anakufa 2-0 hapa leo. Anakufa 2-0, akienda kule anapigwa 1, safari yake imeishia hapo.
Safari?
Imeishia hapo leo.
Profesa Nabi, wewe ndani ya mechi 4 amekuburuza. Naona kama leo nafasi kubwa sana kuweza kupata ushindi kwa sababu yeye ana kikosi kipana, Fiston Kala Mayele, kina Aucho unamzungumzia Aziz Ki, nyie mlimkosa kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi.
Nasemaje? Hii kaka, hii sio ligi kuu, hii klabu bingwa. Wene story ya klabu bingwa ni Simba tu, soda Yanga Afrika. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa Yanga leo anakufa 2-0 hapa.
Alafu 2-2.
Anakufa kabisa.
Kama je Yanga ikishinda?
Hawezi ashinda, yani sina uhakika kama atashinda. Yani naona kabisa anakufa 2-0 hapa Yanga leo.
Una matumaini na Juma Mgunda kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi?
Yani sina wasiwasi na Juma Mgunda huko Angola, yani sina pressure kabisa.
Juma Mgunda amepewa mechi 3.
Na zote amefanya vizuri.
Amesema kwamba mechi hii ya klabu bingwa barani Afrika akishinda na mechi ya watani wa jadi Young African dhidi ya Simba akishinda anapewa mkataba kabisa wa moja kwa moja. Wewe unaona kabisa Juma Mgunda anaweza akatoboa hapa?
Vizuri. Juma Mgunda sana anatufaa, haina wasiwasi. Yani pressure kabisa, hana wasiwasi kabisa.
Anakufaa?
Haina sababu kabisa.
Sawa. Mashabiki wa Simba hapa nao wameweza kujitokeza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kuja kumsindikiza jirani yake wa Young African katika uwanja wa dimba la Mkapa. Ndugu vipi?
Safi kabisa.
Wewe mbona kama upo katika uwanja wa Benjamin Mkapa na ikiwa wewe ni Simba?
Mimi nimekuja kwa support Yanga.
Sasa kuja kwa support mzee mwenzangu umevaa na uzi wako wekundu wa Msimbazi.
Bwana, ukiona timu inafanya vizuri unataka uje wa support.
Sasa kwa nini sasa usingetafuta jezi yao ya Yanga afu na wewe ndio ukaivaa?
Mimi ni Simba, akishinda Yanga kashinda Tanzania mzima.
Hauogopi kupigwa hapa uwanjani hapa kama Yanga akipata matokeo ya kufungwa?
Hapana, hawezi kutupiga maana wote ni taifa moja, na akishinda Mayele lazima nitatetema kidogo. Ile style yake ile mnifundishe sasa.
Sasa kama Mayele akishinda na wewe utatetema, uone kama unauza siri kwa wapinzani wako sasa. Kama vile unaonekana kama vile wewe ni mshabiki maandazi.
Hapana, siwezi kuwa mshabiki maandazi kwa sababu hii ni Tanzania. Akishinda Mayele imeshinda Tanzania nzima. Wote tunawakilisha nchi kimataifa.
Kimataifa.
Kwa ni uzalendo mbele.
Mimi naona ingekuwa vizuri zaidi ungevaa jezi ya Yanga hivi hata kwa unafiki.
Hapana, siwezi kufanya unafiki maana wote ni Watanzania. Na support Yanga na support Azam na Kipanga na wote na Msimbazi pia.
Kwa hiyo nataka niambie tiketi ushakata?
Nimeshakata VIP.
VIP. Unaenda kukaa katikati pale.
Naenda katikati na karibia na bwana nani?
Bwana Hersi, rais wa Young African.
Bwana LCLCS. Nampenda sana, kafanya uwekezaji mzuri tukiacha ushabiki. Wapo vizuri saa hizi wenzetu.
Wewe kweli Simba mbona wewe Simba kweli mbona kama vile Yanga wewe?
Mimi ni Simba damu kabisa bro, mimi ni Simba damu.
Sasa mbona kama vile unamfagilia sasa Engineer Hersi?
Hapana, kwenye mafanikio lazima afanye mafanikio. Na
Tumekutana na Mark hapa, Mark Yanga. Ndugu vipi?
Safi kabisa.
Amani ipo?
Ipo kabisa.
Nashangaa ndugu zako jirani zako naye wapo katika uwanja huu bwana.
Ndio unajua siku zote unapokula pilau hata jirani lazima awepo.
Ndio ishara ya pilau inaonyesha. Sababu yani hao wenyewe wanajilazimisha kuvaa hizo jezi nyekundu. Na ndio maana wamekuja kuisupport Yanga. Kwa hiyo ukimwona mjirani yako kavaa kitu kama vile na yeye yani muonyeshe kuwa kwamba sisi wa Tanzania hatutakaji fujo. Sisi asili yetu ni kucheza tu mpira ili kuwafurahisha mashabiki wenzetu, na ndio maana unakuta mashabiki hao wa pembeni wamekuja kutokana na uhaba kikosi cha Yanga kilichokuwa kizuri. Inawezekana tayari ukaenda kuangalia mpira kwenye TV kwa gombana na watu. Njoo huku bwana upate burudani. Na ndio maana wamekuja kumuona Mayele live.
Wamesema kwamba leo wao wapo upande wa pili kwamba watashabikia nyie Yanga.
Wanatushabikia sisi. Hilo ndio maana tukasema utamaduni unatakiwa uendelee. Ukimwona mshabiki kama yule wa pembeni, huyu ni ndugu yako. Ila hapa tunapopishana tu kwenye Usimba na Uyanga. Lakini ukiona kama hivi mashindano ya kimataifa lazima tujumuike tuwe pamoja. Kama atakuwa kwenye support yetu basi tutatakia kila laheri, lakini akiwa upande wa pembeni basi atajua nao wenyewe. Lakini tukiwa pamoja basi wanaonyesha ishara kwamba tuko kipamoja katika mashindano ya kimataifa.
Leo mnaingia dimbani kucheza na Al Hilal. Mchezo kwanza unautazama vipi kwa jicho lako la tatu?
Mimi mchezo unautazama kwamba mchezo utakuwa mzuri. Utakuwa mzuri kama unavyoona maiki zako hizo, nitaenda kumpapasa goli 3 na ikiwezekana nimuongeze hata la 4. Na ndio maana unakuta kama unavyotuona mashabiki tumejaa mapema, tumejazana ili kwenda kujaza uwanja wa kwa Mkapa, na hususan tukiingia ndani sio kazi yetu kwenda kukaa, kwenda kuangalia simu, kumwangalia nani kakupigia mtu kafanyeje. Wewe ukifika uwanjani kazi yako ni kusimama mwanzo mwisho, ni kushangilia tu ili kuitia hamasa timu yako inapokuwa uwanjani, inapomenyana na Al Hilal, ili na wao wajifariji, wajisikie raha ili wafunge magoli ipasavyo hata 4. Na ndio maana ukuta tumejazana mapema milango hii ya saa 5, tangia mida saa 4:30 nilikuwepo hapo milango hii, na mpaka hivi sasa tunaonana mimi na yeye. Kwa hiyo hapa mambo yanaendelea vizuri, watu mambo yetu yanaendelea vizuri, yanaendelea uhalisia msafi kabisa. Mapambano yanaendelea mpaka hatua ya mwisho dakika ya 90 ambapo Al Hilal kashapigwa goli 4 au goli 5, basi tunarudi nyumbani kwetu kwa furaha kubwa sana.
Miongoni mwa makocha ambao wanaosifika sana kimbinu hapa Afrika, Ibenge. Ibenge ni miongoni mwa makocha ambao ni wazuri sana na anaifahamu klabu ya Yanga African, na kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga wapo pale kwenye kikosi cha Yanga. Kipindi hiko yeye Ibenge alishawahi kuwafundisha. Huoni kwa kocha Ibenge na mchezo huu kuwa mgumu siku hii ya leo?
Mimi nisemee kwanza Ibenge yeye hachezi. Waliocheza ni wachezaji ndani.
Lakini mbinu.
Mbinu saa mbinu lazima ataonyesha mbinu. Lakini kutokana na uhaba kikosi cha Yanga tulichokuwa nacho cha msimu huu, hii sio Yanga ya masiala, sio Yanga ya miaka nyuma iliyopita miaka 4. Hii Yanga ya hatari, hii Yanga on fire muda wote saa yote inakupapasa tu muda wote saa yote iko golini. Hii Yanga ya kuogopewa. Hata mwenye Ibenge kuna kauli yake alitamka akasemaje? Hakuna timu ngumu ambayo ninakutana naye kama Yanga. Bora ningekutana hata na Simba ningejichapia ninavyotaka mimi. Lakini Yanga ni timu ngumu. Kwa hiyo anapoongea vile na maana inaonyesha ishara kwamba Yanga iko vizuri, lazima anajua kabisa huku naenda kupambana, anajua kabisa matokeo haizi kuyapata. Mbona matokeo atakuja kuyapata hapa nyumbani kwao kule tukasuluhu naye, lakini hapa anajua kabisa mimi lazima nigandamize. Kwa hiyo tumchukulie tu ni kocha wa kawaida. Huwezi kumsahau vile vile Profesa Nabi. Profesa Nabi ambaye kacheza kwenye ligi kuu mpaka sasa hivi ana michezo 42 ambapo hajafungwa mpaka sasa hivi. Wewe huwezi kumpa hiyo CV au unamwangalia tu ule Ibenge peke yake au unamuonaje Nabi Profesa?
Nabi ni miongoni mwa makocha wazuri na amesema kwamba ana kikosi kipana na atafanya vizuri siku hii ya leo.
Ndio hivyo ninavyokuambia, kama Nabi alivyokueleza hivyo basi na sisi tuna kwenda kupambana ili tufike kwenye hatua ya makundi na kufika robo finali na kufika nusu finali na finali.
Unauonaje leo mapokeo ya wananchi hapa katika dimba la Mkapa? Mapokeo mapokea vizuri au bado uwanja bado unadai?
Mimi mapokeo ni mapokea vizuri, tena nashukuru sana wananchi wenzangu.